Naitwa Lameck. Kiukweli jana asubuhi tulivyotoka nyumbani tulikuwa tunakuja kazini. Asubuhi kulikuwa na katapila linapita na kulikuwa na pikipiki mbili ambazo zinapishana. Sasa sisi tulikuwa baada ya kupita zile pikipiki tukaacha, tukaingia kubadilisha nguo za kazi kwa sababu si kazi yetu ni ya maua. Baada ya hapo tukasikia mlio kama ajali. Tukasema labda ile katapila ilivyopita ni kawaida tu, ila hatukujua kwamba labda ni pikipiki imepata ajali au ile nani au ile zile pikipiki zimegongana au katapila lile limepita. Baada ya hapo tukatoka, tukasema ngoja tuchungulie, mbona tunaona kimya. Tukakuta pale watu watatu wamelala chini, pikipiki mbili chini. Baada ya hapo tukaondoka, tukaanza kuomba msaada kwenye magari. Yale magari kila mmoja akawa anapita. Kwanza ilikuwepo bajaji. Wa bajaji tukamwomba msaada, akawa akakataa, kaondoka. Bahati nzuri akapita wa gari. Alipopita yule wa gari akatupa msaada. Alipotoa ule msaada, sisi kwa sababu tulikuwepo pale, ikabidi wale majeruhi tuanze kuwabeba, tunawapakia kwenye gari. Tulipowapakia kwenye gari akaondoka. Ila yule ambaye ni kama bodyguard wa Diamond alikuwa yani kaumia sana usoni, alafu damu nyingi zilikuwa zimemvujia usoni. Baada ya hapo yeye baada ya kuingia kwenye gari aliingia mwenyewe. Kuingia kwenye gari aliingia mwenyewe. Ila nani alipoingia kwenye gari akawa yani anafanya kama anaonekana kama mzima, lakini tukamwambia kwa sababu ya mtazamo tulivyomuona sisi kaumia. Ila ndo tukamsii pale, kwa sababu mtu siku zote akipata ajali haelewi. Tukamwambia tunaomba ukae chini kwa sababu mtu hajielewi. Ina maana lazima sisi ambao tunamuona kwa hali ile inabidi akae chini, ili kama itatokea labda tofauti, ili hata kama akiwa amelala kwenye gari inakuwa fresh. Baada ya hapo tukapata, kulikuwa na mtu mmoja ambaye tunamfahamu, sema sehemu anaishi hatuifahamu. Nani yule wa gari alivyotoa ule msaada, akamwambia tunaomba hao watu wapeleke polisi ili waweze kupata matibabu.
Anajua.
Baada ya hapo tukakaa kama saa moja hivi, yule askari akatokea, akarudishwa na ile gari ambayo imetoa msaada ule wa wale watu.
Hayupo kwenye hali nzuri. Lakini baada ya
Alipotoa ule msaada, akaja na trafiki mmoja na yule jamaa ambaye aliondoka naye.
yaani wenzake nyinyi ndio
Yule mwanaume
Baada ya hapo tukamuuliza wale watu wamefikishwa wapi? Akasambia
hapa hivi
yupo Lugalo.
yule mwanamke ni mwanamke aliumia sana, damu imetoka hapa.
Ndo baada ya hapo wakapakia pikipiki wakaondoka.
Kwani jana mlikuta damu
Baada ya kuondoka ndo mpaka leo hii hatujui kama watu wanaendelea.
Na hapa nilipo ndio sehemu au unaweza kusema mahali ambapo ilitokea ajali siku ya jana kuhusiana na Mwarabu Fighter ambaye alikuwa ni bodyguard wa Diamond. Na hivi ni vipande ambavyo ninavyo mkononi hapa, ni vya vyombo vya moto ambavyo vilitumika siku hiyo, siku ya jana pale asubuhi ilipata ajali, na hivi vibaki vyake ise, inaonekana ajali ilikuwa ni kubwa sana. Na huyu ndio mtu ambaye amenifikisha sehemu hii na kunionyesha na shahidi ambaye alikuwepo kwenye hiyo ajali. Aise, kwa uongozi wa Kaskazinimix, kwa niaba yao mimi natoa pole Twitch Jeff Jerry kwa Mwarabu Fighter, bodyguard wa Diamond Platnumz, tunasema pole sana brother, get well soon, Mungu atakusaidia, au sio?